Yes,
Sio wao.
Ilikuwa keki ya nini?
wameisahau pale pale. Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi, wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza Jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuhyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua, maneno yamekwisha baba. Namwazia yule mtu ambaye aliandika jina la Chasambi kwenye jezi yake ya nyuma. And just imagine
Sasa kama ni role model unajuaje?
jezi ya nyuma mwiko unakwenda kuandika jina tukufu la Ladack Chasambi. Nyie mnataka laana.
Kama ni role model,
Yeah, of course, bila shaka wanampenda Ladack Chasambi, wanampenda sana, na sio Chasambi tu, wanawapenda wachezaji wengi sana wa Simba, na hilo limethibitika. Ikitokea Simba tumemwacha mchezaji wao, huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi, lakini Chasambi ana miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze. Baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi.
Ila alikukera sana kwenye ile jina.
lakini mbona kama
Haijanikera. Mimi mchezaji wangu akipata mileage ya aina yote ile nafurahia, kwa sababu ni investment kubwa tunayoifanya ya kuwa brand wachezaji wetu, na wanapata thamani kubwa kiasi ya kwamba watu wanatamani kwenda kuwa nao. Unadhani kuna shabiki wa Simba anaweza akaandika jina la mchezaji wa nyuma mwiko kwenye jezi yake? Haiwezekani. Yaani hayupo mchezaji wa kumwandika hapa, lakini wapo wachezaji wa Simba, watu wa nyuma mwiko wanatamani kuvaa jezi zao.
Na pia Ahoua amefunga goli leo, anazidi kuonyesha ubora wake. Kwa kweli labda unamzungumzia vipi Ahoua?
Huwa ameendelea kuwa na mwenendo mzuri katika ligi kuu ya NBC, na sio tu goli, amefunga goli zuri, na tunahitaji wachezaji ambao wana consistency, kwa sababu ili uweze kufikia malengo katika ligi lazima wachezaji wako wawe na uhakika wa kucheza vizuri kwenye kila dakika 90 za mchezo husika.
Ahmed Chasambi amekabidhiwa kapu hapa, kapu la magoli Chasambi.
umefurahi,
Hii unaizungumzia vipi?
Walimwahidi kumchangia Chasambi na jana wakaingia mitini hawajamchangia Chasambi. Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa. Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake hapo, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.
Na pia tumeona Ateba akiwa amechora tattoo ya Simba.
umefurahi.
Kwa kweli unamwongezea nini Ateba?
Unapokuwa na mchezaji alafu huyo mchezaji anakuwa shabiki wa timu yako, ni jambo zuri, kwa sababu anakuwa ni mchezaji mtiifu. Alichokifanya Ateba ni kuonesha utiifu kwa Simba yake, na hao ndio aina wachezaji ambao tunawataka, kwa sababu wanakuwa na uchungu na taasisi yake, wanakuwa na uchungu na timu yake. Lakini leo hii Ateba amejichora tatu. Hebu jiulize, kila mtu akitakiwa aweke alama ya timu yake ataweka alama gani? Lazima watu wajiulize hilo.
Kwa Simba Ateba ameweka alama ya
Ateba ameweka alama ya Simba akionyesha alama ya timu yake.
timu yake.
Sasa kila mtu, sio nembo, nembo kila mtu anayo, kila mtu akatakiwa aweke alama, kila mchezaji aweke alama ya timu yake. Wengine wataweka alama gani?
Kuna watu wataweka chui, wataweka
Sio nembo.
Chui ataweka yule Singida, Mashujaa ataweka Sokwe,
sokwe,
Azam,
Azam ataweka ice cream,
wataweka wanajeshi,
Lambalamba.
Yanga.
wataweka wanajeshi.
ndo sijui sasa.
Sawa. Semaji, Dar es Salaam Young Africans wao wanatimiza miaka 90 leo hii.
Kaka, swali lako liko straight sana, siwezi kujibu
Hauwezi kujibu? Sawa, majirani zenu wanatimiza miaka 90 leo na kuzingatia nyinyi ni kama Kurwa na Doto.
hilo, siwezi kujibu kaka,
Dodoma Jiji walipata changamoto, unaweza kuzungumziaje?
Mnatarajia kutimiza miaka 90 mwakani. Kitu gani ambacho mnaweza kuambia?
hilo siwezi kujibu.
Ahmed,
Kwa nini?
Hebu zungumza kuhusiana na Dodoma Jiji chap chap.
imetokea taarifa ile ya Dodoma Jiji kupata ajali wakati wanarejea huko, na bila shaka itakuwa ni mbeleni mchezo wao. Kuna taarifa pia kwamba wameomba mchezo huu uahirishwe, lakini pia hatujaona taarifa ya Simba kutoa pole kama ilivyo kwa timu nyingine ambazo zimetoa.
Tunawapa pole sana Dodoma Jiji Football Club kwa ajali walioipata, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kurejea katika hali yao kwa haraka. Tuna mchezo nao tarehe 15 ya mwezi huu. Tunasubiri mamlaka husika zitupe mwongozo kitu gani kimeamriwa. Kama mechi ipo, tuko tayari kwenda kumpelekea moto Dodoma Jiji. Kama mechi haipo, tutawapa muda na wenyewe waendelee kujiuguza.
Shukrani sana.
Umeridhika wanangu eh?